Gharama ya kurudisha katika hali yake ya mwanzo itakuwa kheri vile vile kama mchango wako.
Sawa, slabu vipi? Maana si wamepiga maji hao.
Sasa hayo utafanya wewe utafiti.
Lakini mpaka utulie.
Mimi ukiniambia utanionea, sina cha kukwambia.
Sasa tuweza liona zima kwa macho ya hivi.
Si kazi yangu. Kwa sababu ingepasuka huko chini kama umeona, lakini chini iko salama.
Lakini macho yenu ya kitaalamu.
Imepasuka.
Ina nini? Sababu ina spana
Sasa nyinyi ndo kazi yenu, tuambieni inafaa kubaki, haifai kubaki, nini kifanyike, wapi kifanyike, nini tuondoe, nini tuongeze. Lakini kwa sasa hivi inaonekana kwamba juu kumeumia sana. Hakufai kwa lolote mpaka kutengenezwa. Na matengenezo yake si madogo. Kwa sababu hata kuta zimeathirika na moto. Si tu kwamba kumeungua milango, madirisha, paa lote limetumbukia ndani. Maana yake michezo ya mbao zimeungua. Pale imetumbukia ndani, ya mabati hayafai hata kwa sedani. Maana yote imekunja kunja kwa moto.
basi
Kwa sababu
Hasa upande huu sana.
haya yanatokea haya, hatuna njia ya kusema kwamba eti rudishia tu bati. Ndio moto mmo, tuanze upya kuvuruga, tujenge upya.
Yaani hata siamini. Kweli moto kitu kingine.
Usiku hapa hapo saa 7 tunakuja hapo tumetoa wanafunzi.
Hizi ndio zimepona hizi.
Hizi ndio tuko zimepona, ndio tulikuwa tumepatisha juu, tumekuwa katika harakati.
Kwa baadaye zitakwenda chini wakatumia huko.
Sasa kwenda zile zake ziko chini tena.
Kwa huko juu alikuwa mabodi. Mabweni.
Pale sisi haipo, lakini
Fire extinguisher haikutumika.
haikusaidia.
Kusaidia moto wa humu ulikuwa hazisaidii.
Moto sasa moto umeanza kwenye na yote Mungu mkubwa.
Moto wa juu.
Ile tuliotoka kule ile ilikuwa.